Karibu katika kipindi cha Nyakati Zinabadilika, kipindi ambacho kinakuletea mbinu za kilimo, ufugaji na fursa za kifedha zinazoweza kubadilisha maisha ya mkulima na mfugaji wa Tanzania. Leo tupo katika eneo linaloitwa Mpamaa mkoani Dodoma, tukikutana na mkulima na mfugaji Steven Henula. Kama ilivyo kwa wakulima wengi nchini, Steven amekuwa akijituma kwa nguvu zake mwenyewe, lakini hakuwahi kupata taarifa sahihi kuhusu huduma zinazotolewa na Tanzania Agriculture Development Bank TADB. Kilimo na ufugaji vimekaa vizuri, maana kuku ni wa kutosha, lakini nje naona mboga mboga pia zipo za kutosha.
Kwa tumshukuru Mungu. Kwa tumshukuru Mungu.
Aha, sasa utuambie, unajishughulisha na kilimo cha zao gani na pia unafuga mifugo ya namna gani?
Kwa upande wa ufugaji nina kuku wa layers na broiler na chotara ndio naofuga kwa upande wa kuku, na vile vile nina ng'ombe na mbuzi. Hiyo kwa upande wa ufugaji ndio mifugo nayoifuga kwa sasa hivi.
Hapa tupo katika banda la kuku ambao tunaona wamestawi vizuri kabisa wakiwa na afya njema. Hawa ni kuku wa aina gani?
Hawa ni kuku wa layers, ni kuku wa mayai ndio ninao sasa hivi hawa. Hawa unaowaona hawa ni kuku wa mayai ambao wanaitwa layers.
Kuku hawa wana muda gani tangia umeanza kuwafuga?
Hawa unawaona sasa hivi hawa wana miezi 5.5 toka nimewaleta kifaranga cha siku moja. Wana miezi 5 kama na nusu.
Na hadi kufikia muda wa kuanza kutaga wanatakiwa wamechukua miezi mingapi?
Na ni miezi kuanzia miezi 5.5 hizo mpaka 6 ndio wana, kwa sababu palipo wana miezi 5.5 wameshaanza kutaga.
Okay. Miezi 5.5 wanaanza kutaga. Wanachukua muda gani kufikia ukomo wa kuanza kutaga?
Kwa wakishafikisha mwaka 1.5 ya utagaji wakiwa sasa hivi na kwa ndio wafika mwisho wa utagaji. Sio kama wanafika mwisho wa utagaji, wataenda kutaga, lakini sio kiwango cha kibiashara. Wanakuwa wanataga asilimia chache. Maana hapo wanapoanza kutaga wanakuwa wanapanda asilimia 50, asilimia 60, asilimia 70 mpaka 80 mpaka 90. Wakienda vizuri mpaka 95. Sasa wanapofikisha kama mwaka mmoja na miezi 4, 5, 6 wanaanza kushuka tena. Wanakuja asilimia 70, 80, 70 wanashuka sasa. Wanapofika asilimia 60 kibiashara inakuwa sio, lakini sio kwamba utagaji wanakuwa umeachwa, wanakuwa wanaenda kutaga, lakini zile asilimia zinakuwa zimepungua sana biashara.
Sawa, kwa siku kuku hawa wanaweza wakatoa mayai kiasi gani?
Kwa sasa hivi, kwa sababu ndio wanaanza kutaga, wengine hawajaanza kutaga. Hapa wanataga mayai 60, 80. Kwa sababu ndio utagaji ndio wanaanza kutaga. Kila kunavyokucha wanaongeza, wanaongeza, wanaongeza. Sasa hivi naweza kusema kama labda una asilimia 40 ya utagaji. Lakini kila kunavyokucha, kila baada ya mwezi kusogea kusogea mpaka ya mwezi nayo sogea hiyo, wanakuwa wanaongeza utagaji kutoka asilimia hiyo 40, 60, 70, 80 mpaka 90. Wakishafika 95 huko tena wanaanza kushuka. Sasa wanaposhuka tena wanarudi ile 60 ya mwanzo, kibiashara inakuwa imekata, tunauza kama nyama sasa.
Aha. Na pengine kuku hawa wanapokuwa wamefikia ile hali ya ukomo wa kutaga, wanaweza wakawa na Kadiriwa kuwa na kilo ngapi kwa kuku mmoja?
Hawa wana kilo 1 na robo na mpaka kilo 1.5.
Kilo 1.25 mpaka kilo 1.5.
Ndio.
Wafugaji wengi na wakulima, changamoto kubwa huwa ni mtaji.
Ni mtaji, ndio.
Wewe kwako hali ilikuwaje wakati unafikiria kuanza ufugaji na ukulima?
Nifikia kwa kulingana na ajira ambazo zimekuwa changamoto. Alafu naanza kwa ugumu hivyo hivyo kama biashara nyingine tu. Nianza na kuku 100, naenda nao, kila nikipata kifaida naongeza, nikipata faida naongeza, naongeza mpaka kufikia hatua hii. Lakini kiugumu kwa sababu mtaji imekuwa ni shida. Wakati huo unaenda benki wanakuambia lete dhamana, lete hati, lete nini, unakuta hivyo huna. Sasa unaona unakomaa tu, unaanza kiwango cha chini kuku 100. Basi ili mradi maisha yaendelee.
Sawa, umezungumzia kuhusiana na mikopo kuwa migumu kwenye mabenki, lakini je, umewahi kusikia kuhusu mfuko wa dhamana wa wakulima wadogo wa TADB unaowezesha wakulima kupata mkopo kupitia benki wa shirika bila dhamana kamili? Na je, una maoni gani kuhusu hili?
Hilo ni zuri, sema tu ndio hiyo elimu yenyewe kwamba kama hivi imeshanifikia naweza kuchukua hatua sasa kwa ajili ya kufuatilia, kwa ajili ya kama naweza nikafanikiwa kwa ajili ya kupata mkopo ambao una dhamana au una riba kubwa. Nikiupata huo nitafurahi, kwa sababu natamani kufunga keji, nifuge kisasa zaidi, lakini bado hiyo nguvu ndio imekuwa changamoto.
Iwapo ungepata mkopo kupitia mpango huu wa TADB, ungewekeza kwenye maeneo gani hasa ili kuongeza uzalishaji na kipato chako kukua zaidi ya sasa ambavyo ilivyo?
Cha kwanza ningetamani ningefunga keji kwanza ili nifuge kisasa zaidi kuepukana na magonjwa ambayo yanisumbua. Maana hapa wanapokuwa hapa chini wanalia hapa chini ni magonjwa mengi yanisumbua. Haya magonjwa yanasababisha nisipate kipato kizuri. Lakini nikipata mkopo mzuri nikapata wa riba nafuu, na ningeweza kufunga keji hizo na nikaepukana na magonjwa mengi hapa chini, nikafanya vizuri zaidi.
Moja ya changamoto ambazo unakumbana nazo kwenye ufugaji, najua ni kama hivyo ambavyo umetuambia kuhusiana na magonjwa, lakini changamoto hizi kubwa ukikumbana nazo katika kupata mtaji, pembejeo, vifaa vya kisasa, bado hali ya kwako inaonekana pia kuwa si mbaya sana.
Ndio. Na
Unatumia mbinu zipi?
mbinu nazotumia ni hizi, yani ni kupambana tu, kuangalia kuku wanaumwa namna gani, watafutia dawa, kuwatafuta madaktari wanakuja kunisaidia kuangalia kuku wanavyopata shida, ng'ombe wanavyopata shida, mbuzi wanavyopata shida, wanakuja wananisaidia kwamba labda tumia dawa hii, tumia dawa hii, tumia dawa hii, ndio inanisaidia kuenda na bidii kwa ujumla, kujitoa kufanya kazi tu bila kuangalia, bila kutegemea kufanya kazi kwamba wewe nenda fulani, wewe fanya kazi. Mimi mwenyewe kama mwenyewe nakuwa niko kazini.
Vijana wengi hatuamini katika kilimo na ufugaji, tunaona kama ni kazi ambazo zina umri fulani, kama ambavyo baba yangu unaonekana kwamba kuna umri ule wa kustaafu, sasa ndio unakuja kwenye kilimo na ufugaji. Una ushauri gani kwa vijana?
Kwa vijana ni washauri kwamba yani kwanza changamoto nchi, changamoto ajira zimekuwa changamoto. Lakini hizi kazi za ufugaji na kilimo ni kazi ambazo zina, kwa uelewa wangu, ina fursa nzuri sana kwa ajili ya vijana, hasa wenye nguvu, wenye maono na maendeleo kwa ajili ya kipato. Hii kazi ni nzuri kama una kianzio, Mungu akusaidia ukapata kianzio cha ufugaji, na hata kama ni kilimo, ukana kilimo cha kisasa hasa cha umwagiliaji, utaona matokeo yake mazuri kuliko watu ambao wanafikiria kwamba kilimo kina watu fulani au ni cha umri wa watu fulani.
Sawa, una ujumbe gani kwa wakulima wenzako kuhusu umuhimu wa kutafuta taarifa sahihi za huduma ya kifedha badala ya kukopa kwa masharti magumu kutoka kwa wakopeshaji binafsi?
Ushauri wangu ni kwamba yani hawa wataalamu wakitufikia kama hivi, kutuelekeza njia sahihi ambazo tunaweza tukapata mikopo ya bei nafuu ya gharama nafuu isiyokuwa na masharti magumu, ninaamini kwamba tunaweza kupiga hatua zaidi. Lakini kile tushinda na tutapata shida ni kwamba tunakuwa tunapata mikopo ambayo sio rafiki.
Inakuwa na gharama kubwa, uendeshaji unakuwa ukiangalia sasa si bora tu nikae. Kwa sababu unakuta riba ni kubwa, huwezi kupata chochote, unawafanyia wale walikupa hela, unasema bana bora tu niache. Lakini tukipata mikopo ya gharama nafuu ni rahisi kusonga mbele. Sasa
Bwana Steven Henura, licha ya changamoto anazopitia katika ufugaji na kilimo, anatueleza namna gani alivyofanikiwa katika ufugaji na kilimo.
masoko, kwa mfano biashara za ufugaji wa kuku kwa hapa Dodoma, soko ni kubwa sana, tofauti na kipindi cha miaka ya nyuma. Sasa hivi soko la Dodoma, ukianza kwenye mayai, kwenye kuku wenyewe, soko ni kubwa tena linahitaji. Kama mlivyoona pale, nimetoa wale kuku nimeuza, lakini wanahitaji, walikuwa wanataka kuku 100, nimepata kuku 50.
Kwa uhitaji ni mkubwa kuliko uzalishaji.
Ni mkubwa kuliko uzalishaji. Watu kwa mfano hapa Dodoma tukati hapa mjini, hao wafugaji tulionao ambao tunafuga kuku wachache wachache, wanaenda mpaka Mayamaya kufuata kuku, wanaenda yani mbali sana kutafuta kuku. Lakini kumbe kama kuna fursa ya ufugaji hapa katikati, watu wafuge kwa wingi, soko lipo, soko la mayai lipo. Kwa hiyo ni kazi nzuri tu, haina shida yoyote. Kwa upande wa soko ni tofauti na miaka mingine iliyopita. Mji umeshapanuka, una uhitaji mkubwa wa mboga za aina hiyo, iwe kuku, iwe nyama, iwe maziwa. Kwa hiyo vinahitajika tu sana mjini hapa.
Leo tutamfikishia elimu hiyo ili ajue fursa zinazoweza kukuza shughuli zake za uzalishaji. TADB ni benki ya maendeleo inayolenga kuwezesha sekta ya kilimo kupitia mikopo na huduma mbalimbali za kifedha. Lakini leo kupitia Dodoma TV, Dodoma FM, tungependa kukufahamisha kuwa TADB ndiyo benki iliyoundwa mahususi kusaidia maendeleo ya sekta ya kilimo nchini. Benki hii hutoa huduma za kifedha kwa wakulima, vikundi, vyama vya ushirika na wawekezaji wa kilimo kwa lengo la kuongeza uzalishaji na thamani ya mazao pamoja na mifugo. Pia inawezesha upatikanaji wa mikopo ya muda mfupi, wakati na mirefu kwa shughuli mbalimbali za kilimo na ufugaji. Nikwambie tu kwamba tuko katika eneo la ufugaji hapa Mpamaa na tumepata elimu kuhusiana na ufugaji, lakini pia kutoka katika Benki ya Maendeleo ya Wakulima na Wafugaji TADB. Ni kuhabarishe tu kwamba mambo ni mazuri ambayo wewe mfugaji na mkulima mdogo na mkubwa unaweza kunufaika kupitia TADB. Na huyu hapa ni meneja wa TADB kanda ya kati, anatuelimisha zaidi kuhusiana na mikopo na TADB.
Mimi naitwa Yodas Mwanakatwe, meneja wa kanda. Kwa hii kanda yetu inajulikana kama kanda ya kati. Kanda ya kati inahudumia mikoa miwili kwa maana ya mkoa wa Dodoma pamoja na mkoa wa Singida. Katika majukumu yetu kama taasisi ya maendeleo, moja ya eneo tulilojikita nalo ni kujengea uwezo. Na kwenye kujengea uwezo, tunajengea uwezo kwanza, kipaumbele kwetu ni wakulima wadogo. Lakini pili, tunajengea uwezo hata wadau wengine. Nafikiri kama utakuwa unafuatilia mwaka jana TADB kupitia ukishirikiana na Benki Kuu tumeweza kupata kibali cha kuweza kuwa ni mwezeshaji wa kujengea uwezo taasisi nyingine za kifedha. Lakini kwa muundo wa taasisi ya kwetu kama TADB tuna kitengo cha tunaita Smallholder Farmers Transformation Unit. Yaani ni kitengo kinachohusika na transformation au kuwakwamua wakulima wadogo. Hichi kitengo kazi yake kubwa ni kujengea uwezo wakulima wadogo. Kwa hiyo tunafanya mafunzo Ambayo haya mafunzo yako kwa sura tofauti tofauti kulingana na uhitaji wa wakulima wenyewe. Kwa kuna wakati tunafanya mafunzo ya darasani, lakini pia kuna wakati tunafanya mafunzo ya vitendo, tunaita exposure visit. Kwa maana ya kwamba tunawatoa wakulima wadogo kutoka kwenye mazingira wanayofanyia kazi na kuwapeleka kwenye miradi ambayo ni ya kimfano ili waweze kwenda kuona na kujifunza wenzao wanafanya shughuli gani. Kwa mfano, mwaka jana tuliwachukua wakulima wetu kutoka Mpwapwa, wanafuga ng'ombe wa maziwa. Kwa hiyo tukawachukua tukawapeleka Tanga na Kilimanjaro ili wakaone wenzao wanafugaje ng'ombe wa maziwa kitaalamu zaidi. Na ambao ni wakulima wadogo pia. Ukienda huko Tanga, ukienda Kilimanjaro, unakuta ni wakulima wadogo, ana ng'ombe mmoja, ana ng'ombe wawili. Sasa kwa sababu na wenyewe tuliwaona wako kwenye mazingira hayo na wanafanya hiyo ufugaji wao kwa udogo huo, kwa hiyo ikabidi tukawapeleka wakaone wenzao wanafanyaje hizo shughuli. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo unakuwa umeshamuandaa mkulima sasa kuelewa namna ya kuendesha shughuli zake, lakini pia tunawapa elimu ya kifedha na elimu ya kibiashara. Kwa sasa tukikamilisha hilo ndo tunawawezesha kwa kuwapa sasa mikopo ili waweze kuishi yale mafunzo ambayo tumewapatia.
TADB inaweza kuwa sehemu ya kupata uwezeshaji wa kifedha kulingana na vigezo na taratibu zake. Benki hiyo inawekeza katika maendeleo ya mnyororo wa thamani wa kilimo kuanzia uzalishaji, uhifadhi na usindikaji hadi masoko. Wakulima wengi wanaweza kuongeza uzalishaji wa kipato chao. TADB inalenga kuchochea mabadiliko ya kilimo kutoka uzalishaji wa kujikimu kwenda kilimo cha kibiashara na endelevu. Asante kwa kuendelea kufuatilia Kilimo cha Nyakati Zinabadilika, kipindi kinachorushwa na Dodoma TV na kusikilizwa kupitia Dodoma FM. Kilimo chenye maarifa ni kilimo chenye mafanikio. Kilimo kinabenkika.